Yes, bwana Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa, mara baada ya rais wa heshima wa klabu ya Young Africans na rais ambaye amefanya makubwa akiwa na Young Africans, Engineer Hersi Said kuteuliwa rasmi na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kuingia kwenye kamati ya mashindano kwa upande wa wanaume. Ni nafasi adhimu sana kwa Mtanzania, tena rais wa klabu ya Young Africans kuipata kuiwakilisha vyema soka la Tanzania na Tanzania kwa ujumla na soka la Afrika. Kumbuka Engineer si tu ameteuliwa kuwa kwenye kamati hiyo kama mjumbe, ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, na kwa namna ambavyo Engineer anatengeneza njia zake ni kama ni future CAF president. Sasa Jemedari Saidi ametoa pongezi kwa Engineer na Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu, ameteuliwa pia kuwa rais msaidizi, kwa maana kwamba makamu wa rais wa soka la ufukweni FIFA. Jemedari anasema hongera sana Karia na Hersi, rais wa TFF na Hersi rais wa klabu ya Young Africans, kwa kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa kamati ya bichi soka na mjumbe wa kamati ya mashindano huko FIFA. Kama taifa tunajivunia uteuzi wenu na kuwatakia uwakilishi mwema wenye manufaa kwenye maendeleo ya soka la Tanzania, Afrika na dunia nzima. Kudos brothers, ni maneno ya kuwapongeza kutoka kwa Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa, viongozi hao ambao wamepata nafasi adhimu kwenye jukwaa kubwa duniani FIFA. Si jambo dogo, sio nafasi ambazo zinapatikana kwa bahati mbaya, bali ni kwa uweledi, juhudi, maarifa na kazi iliyotukuka ambayo imefanywa na watu hao. Leo hii Tanzania na taifa kwa ujumla wanajivunia nafasi ambazo wamezipata Engineer Hersi Said na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia, akiwa wanazidi kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na kulifanya soka la Tanzania lisogee karibu zaidi na dunia kuweza kufahamu kile ambacho kinatengenezwa ukanda wa Afrika Mashariki.